Ndugu wananchi, Mama Samia katika nchi yetu amefanya mambo makubwa sana. Anachokihitaji kwa sasa ni heshima tu. Ndugu wananchi, niwaombe jambo moja. Mama Samia hatutampelekea zawadi yoyote zaidi ya kumletea wasaidizi wake hawa katika ngazi ya kijiji. Niwaombe sana ndugu wananchi wa kijiji hiki cha Isimani tarafani, tukamchague Jobu kwa maslahi mapana ya kata yetu, kwa maslahi mapana ya kijiji chetu, kama ambavyo yeye mwenyewe amejielekeza na kusema kwamba atakwenda kutetea kijiji na kuhakikisha ustawi wa kijiji huu unaimarika. CCM oye! Ndugu wananchi, yako mambo makubwa ambayo yamefanyika kama nilivyosema awali. Mheshimiwa Diwani amefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha chama hiki kinaendelea kupata imani, na ndio maana viongozi hawa wamepatikana. Na ili kudhihirisha hilo, nategemea tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 viongozi wetu hawa kuanzia mwenyekiti, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wake wakashinde kwa kishindo. Hivyo tutakuwa tumemuonesha Mama Samia kwamba kazi uliyoifanya na kazi unayoifanya sisi wana Isimani tarafani tumeiona, tumeisikia na tumeitazama kwa macho. Ndio maana leo tarehe 27 tumekuletea mwamba huyu, mwamba huyu. Semeni mwamba huyu. Mwamba Jobu. Jobu oye! Wataweza kweli kushindana naye?
Kushindana naye.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Najua ukitoka wewe anafuata mbunge, akitoka mbunge anafuata Mama Samia. Mwambie Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, tunatambua kazi na jitihada alizozifanya katika jimbo hili, hasa za kuhakikisha anaheshimisha Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kazi ambazo zimefanywa na Chama cha Mapinduzi ndizo ambazo zimepelekea kuwapata viongozi hawa. Sisi wana CCM tunafanya kazi kama mnyororo. CCM oye! Wewe katika nafasi yako na kipande chako, diwani na kipande chake, mjumbe na kipande chake, mwenyekiti wa CCM wa kata na kipande chake. Ukijumlisha vipande vyote hivi tunapata Chama cha Mapinduzi.
Unasikia?
Na kwa sasa Chama cha Mapinduzi kimeelekeza nguvu zake kwa wananchi. Ndiyo maana yale mapendekezo yenu ndiyo yameleta tumepata viongozi hawa. Mlichoamua ndicho tulicholeta, hatujatengeneza vinginevyo. Kwa hiyo ninyi mna wajibu wa kwenda kuwapigia kura viongozi hawa.